Waswahili husema nazi haiwezi kuvunja jiwe, lakini hakuna jambo linaloshindikana chini ya jua, lakini pia hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hivyo kuna baadhi ya wachezaji wa pale Msimbazi, yani Simba Sports Club, pengine safari yao katika kikosi hicho imefikia ukingoni, lakini wapi wanaelekea ni kujuze machache kuhusu Mkude Kyombo, Mkude na Habib Kyombo. Katika hatua nyingine, wakati uongozi ukikuna kichwa kwa Banda na Sawadogo, habari kutokana na kikosi chetu cha Simba ndani ya kikosi hicho kinasema kuwa Simba ipo kwenye mpango wa kuwapeleka Ulaya baadhi ya wachezaji wake ambao hawajapata muda wa kutosha kucheza ili wakacheze huko West Armenia inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Armenia. Simba imefikia maamuzi hayo baada ya kuingia mkataba wa kimahusiano na timu hiyo siku chache zilizopita, na uongozi wa West Armenia upo Tanzania na ulikuwa mubashara katika mechi ya mwisho ya ligi iliyozikutanisha Simba na Coastal Union maana Wangush wa huko Tanga, uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na kuzungumza na baadhi ya wachezaji. Mwanaspoti wangu kutoka Amare alipenyezewa moja ya watendaji ndani ya Simba kuwa Habib Kyombo, Jonas Mkude, Mohamed Musa na Sou Kapama na Jimson Mwanuke ndiyo majina ambayo viongozi wa Armenia wamepewa ili kuwatazama kama watawafaa, na baada ya hapo mazungumzo yataanza. Hata mechi ya mwisho tulikuwa nao pale uwanjani, anasema wanataka wachezaji watatu hadi wanne kwa kuanzia, na majina hayo niliyokutajia ndio wamepewa, hivyo watachagua wao, kisha mazungumzo ya mikataba na mambo mengine yataendelea, kwani bado wako da na wanaondoka baada ya kumaliza kila kitu, alisema msemaji huyo. Afisa mtendaji mkuu wa Simba Iman Kajula alisema walisaini mkataba wa kimahusiano na West Armenia, ambapo miongoni mwa vitu vilivyopo ndani ya mkataba huo ni kubadilisha wachezaji, ujuzi na kuendeleza soka la vijana. Makubaliano baina yetu na wao yana fursa sana kwetu na kwa wachezaji. Miongoni mwake ni kutoa fursa ya wachezaji wetu ambao hawapati muda wa kutosha kucheza kwenye timu kubwa kwenda kucheza huko, lakini pia kushirikiana katika kuendeleza soka la vijana, alisema Kajula. Ikumbukwe Mkude, Kyombo, Mwanuke na Musa ni miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao kocha mkuu Roberto Oliveira Robertinho hajawaweka kwenye mipango yake ya msimu ujao, na amependezwa wasajiliwe mafundi wengine kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo tutegemee kuona mafundi kadha wa kadha wakitua pale Msimbazi kuja kuongeza nguvu katika msimu unaokuja. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana nyakati nyinginezo.